They treat you nice. So it was a very humbling experience for me. Hiyo flight ya kwanza hiyo sitaisahau.
Wow. Shikilia hapo, Joe, because guys, we are going to continue with this interesting conversation.
Yeah.
We are going to allow Joe to have a drink, a cup of tea, or just a drink, and then we are going to continue. We are going now to hear part two and learn after now he has landed in the US. What was his experience after landing in the US? Guys,
My name is Lucy. I am a chef and I have joined the movement.
My name is Jane. I am a structural engineer and I have joined the movement.
Jina langu ni Coleta, mimi ni mama mboga and I've joined the movement.
My name is Sophie. I am a doctor and I have joined the movement.
You too can join the Optiven movement today by investing in premium property courtesy of Optiven. Our properties come with a range of amenities including access to water, electricity, well-maintained roads, among others. For every 300,000 Kenya shillings that you place as deposit or installment towards any of Optiven's property, we give you 4,000 Kenya shillings cash back. Join the Optiven movement today. Call us on 0790 300 300.
We guys, mambo tuliacha kama imechemka. Joe yuko kwa hewa, ashashika rada, ashaanza kukunywa vitu, kukula mavitu kwa ndege. He is now getting used for the flight.
Right.
Yeah, so welcome back as we continue listening to this conversation. Sasa wamefika US, now we want to know now what happened, Joe. Ulifika US.
Well, coming to America is for the first time is an experience everyone should have.
Yeah.
Kufika hivi US unafeelingi yenyewe. Watu wanasemaga US sio mbinguni, hiyo sio heaven. Lakini in a way it's very different. It's very the first thing you see, it's very clean, it's very organized. Kila kitu kuna mpangilio, hakuna kelele mingi kama Nairobi and all.
Yeah.
So that was my first experience at Dallas.
Ulifika summertime ama winter?
Host wangu wa Afrika. Nilifika US actually winter, but unajua South America huko Dallas, Arizona, Texas, huko watambuagi winter. Huko hadi time ya winter kuna jua.
Oh.
But
Oh, wow.
nilifika around March. Na March in Virginia it's usually very cold.
Cold. Yeah.
Virginia ni hapo end of Feb, March ikianza, in Virginia it's usually very cold. Hakuna, maybe sometimes kuna snow lakini bado unavaa majacket. But Texas, March hawa wanakaa ni kama tu wako vile Nairobi inakaaga siku ya kawaida. So ukiwa huko south it's winter but you don't feel the heat or, I mean the cold of winter. So nilifika kukuwa na jua tu and tuliland around 10 a.m. in Dallas. I connected a flight to Orlando because my host alikuwa anaishi Florida.
Okay.
So nika connect flight ingine ya 3 hours to Orlando. So kufika Orlando, host wangu akakuja akanichukua hapo. The first thing aliniuliza, nilikuwa na two suitcase mbili. The first thing aliniuliza, hizi vitu zote ni za nini?
Umehama na kila kitu.
Kwanza aliniuliza suitcase mbili, aliniambia umekuja na suitcase mbili Amerika za nguo, hizi vitu zote ni za nini? Umechokesha ndege bure na wewe mwenyewe hizi vitu ungewacha, hata ile ningekuambia mapema.
Hautaiva.
Hautaivaa. Aliniambiaga hizi utaona tu. Tukaweka suitcase, alafu ni Mkamba sasa, hey, kijana, sasa unasikiaje? Unasikia safari imekuwaje? Kama safari imekuwa fiti. So we drove kwa nyumba yake, ni mjamaa very interesting. Kaingia kwa nyumba hivi, wife hakukuwa na watoi, I think wako wametoka shule. Na yeye alikuwa off. Wife alikuwa job na watoto wako shule na hiyo siku yake ilikuwa off. So tumefika kwa nyumba yake hivi, bado masaa haijafika ya watoi kutoka. Akaniambia, boss, umechoka ama unataka tuende tupige round kidogo? Nikamwambia "Eh, tuende tuone Amerika kidogo.
We.
Na unasikia kukunywa kakitu? Nikamwambia nasikia kunywa kakitu. Uko njaa? Nikamwambia nimekula machakula za ndege lakini siwezi mind kuonja chakula za Amerika. So mara moja we dropped the bags, akaniuliza, do you need to change? Nikamwambia ah, Labda tu ka t-shirt juu nilikuwa nimesweat, nikabadilisha ka t-shirt, tukachomoka tena. Florida is very hot. In fact, Florida time ya winter mnavaa tu t-shirt.
It is. Yeah.
Yeah. Tukatoka the first day kuingia tu hivi US, the first day mi nilikuwa na watch game kwa restaurant, kwa bar stroke restaurant.
What? Uko majuu saa hii.
Niko hapo sasa na enjoy, niko majuu, hata sikuwa naamini bana, niko kwa kabaesa kama juu siku ya kwanza, tukapiga tu story hapo, akaniambia hey,
Ulikuwa ukisikia accent, ulikuwa ukisikia Kizungu?
Ah, uzuri huyu jamaa by the way amekaa huku hata over 20 years na sijui akiongea Kizungu, yes, utasikia anaongea kaa watu huku, accent imemuingia kabisa. But in fact tukiwa naye mara mingi tulikuwa tunaongea Kikamba tu.
Oh, no, ukiongeleshwa na wazungu huku unaangalia huku unaangalia host wako unashindwa, what did you say?
Oh, actually nikiongelesha na wazungu mara mingi mu husikia hadi wa leo, mara mingi husikia.
Okay.
Shida inakuwaga kuelewa anasema nini. Juu anaweza kuambia kitu simple, anaweza kuwa anakuambia, anaweza kuwa unajua wewe unaweza kuwa unaita hii pen, nao wanaita kitu ingine. Ni kama sisi kwa gari tunasemaga yeah, ama unasema kwa gari unaweza kuwa unasema reverse, lakini atakwambia backup.
Wanaitanga pin. Yeah.
So ni hizo tu different words. Wewe unaweza kuwa unasema garage kwetu Kenya, garage ni kwenye unapeleka gari itengenezwe. Huku garage ni kwenye unaingiza gari yako. So ni hizo tu different. So mara mingi I'm sorry. So tuko tu hata kwa restaurant anakuja, oh, hey, menu hadi wa leo, menu ya Amerika ya majuu hadi wa leo mimi huwa na shida nayo.
Wacha nikwambie, mi mara yangu ya kwanza kufika niliitisha, unajua ile kitu umezoea kutoka Kenya, chips and sausage.
In fact, no,
And you guessed right what I got na terms za America, what is chips and what is sausage.
Crisps, zile tu crisps.
Nilipatwa hizo crisps na ka sausage kengine kanakuanga huko US ni kama kanini kako na ni kamini burger hivi, unakajua uto tu breakfast sausage
Yeah, ule tu ni kadogo hivi tu tu breakfast na tujua.
kadogo hivi. Nikaleta shida nikasema, I asked for chips and sausage. Naambiwa, yes ma'am, this is chips and sausage. Na niko na ubao saa hizo ni time ya lunch.
Sasa umejaa unashangaa mbona mi mara mingi hizo ma menus deshikanisha juu yake kuja akichukua order yako anakuambia so we have this, alafu kuna matoppings, kuna sijui manini. Ai, uko zile za mayonnaise ni nini, uko zile za what's ranch, hizo vitu, what's that like? Ananiambia so this is like a sauce, and yani hadi anaanza kuniexplain, niko zile za hadi nachoka tu, namwambia tu just give me your favorite. Mara mingi muambia tu mbona nipe yenye ungekula. Akaniambia mara mingi hadi wale wananiambiaga so me, if it was me, I prefer.
Give me your favorite.
Namwambia tu nipe hiyo yenye ungekula nijaribu. This is the first time si ati niko na ma favorite najua. Ah, we restaurants na orders za menu hadi wa leo zonipiga chenga.
Au unasema tu number 3.
So that was
Unaangalia tu unasema ile unaona kama unaweza kula, naambia give me number 3.
Right. Hadi mara mingi mi nasema na numbers because angalia picha unasema "Eh, hapa hapa kuna hii na kuna hii kuna hii, sawa. Give me number 4." Alafu anakuuliza small, medium or large, ama wengine watakuuliza meal or large. So depending na ile size umechukua ndio inakuja na two sides, inakuja na quantity. So mara mingi utasema either medium or a meal. Ukisema meal inakuja na mavitu mingi mingi hapo kando kando.
Nyingi nyingi. Unashinda utapeleka hiyo chakula yote wapi?
Yeah.
Na chakula ya US ni kubwa.
Unashangaa utapeleka wapi? Ni kubwa huku vitu ni everything is big. Hata hii ndio kitu host wangu alikuwa ananiambia, aliniambia, guys, welcome to America. Everything is big. You order something, it's big. You order something from Amazon, it's big. You buy a car, they want to give you the big car. Come, you've seen my house. I'm just a normal person, but my house is big. Anaishi kwa ki four bedroom, six and a half an acre. Na niko yeye ananiambia if I was in Kenya wangekuwa nasema mi ni mdosi sana. But huku normal people, they live in these houses.
I know.
So welcome to America, everything is big.
Yes, it's true. It's true. And I know that because mimi nimenini, I've seen both sides, so I understand what you're saying. Hakuna comparison at all, at all, at all. Nyumba za US ni ai, sio woi guy, ni kama za Kenya tu.
How UK kwani kwaje?
Si kubwa.
Size wise.
Size wise, no, size wise. By the way, hata za Kenya ni kubwa, hata ninasema nini? Kenyans live like Americans, by the way. Nyumba za huku, standard houses za huku ni tudogo, ni kama Flats. Unaona flats za Kenya? Ni hizo sizes za nini za flats za kurentisha.
Right.
Hata nyumba even like yenye hau umenunua, they don't ati have those big spaces. Kama unajua US ukibuy house inakuanga kubwa kabisa, iko na garage na nini, inakuwa na kagarage huku, but unapata ni kama kasingle yenye hata haiwezi toshea gari. By the way, hiyo garage inakuanga sasa ni kama holding room juu hata haiwezi toshea gari.
Yeah. Wako very strict na land.
Wako very strict na land, but you see hakuna land kubwa, ni kadogo. The geographical size ya UK is very small, so hata hizo sizes za hizo manyumba kubwa, sijui kama wanaweza pata space ya hizo manyumba kubwa hivi. Alafu huku ukikuja, because we normally visit, my parents wanaishingi US, so we normally come and visit them at least every year. Ukioda madrinks huko kunakuanga mpaka na extra large. We don't even have that size here.
Ni tudogo tu.
Ni tudogo. What you guys call the small, that's our large here.
Yeah. Oh my God. Huku hata kuoda tu drink kama ni bia utaletewa bia na kichupa kinakaa hivi. Na hiyo ndio ya kawaida.
Hivi exactly. Hizo ndizo masizes zenyu.
Yeah, na hii ni small. Ukisema large unaletewa na kijag, utakuwa unajisavia. Utakuwa unajisavia na kijag ukisema large. Alafu hata kitu kama ukienda fast food sema soda tu, soda tu useme tu na I want a medium drink, maybe a Coca-Cola, au utaletewa kijagi hivi.
I know.
Unashangaa kwani ni ya bure?
I know, I know. Alafu pia zinakuanga mnajitopianga up ya bure, huku ni unapatiwa na ni kadogo kadogo sana. I wish ningekuwa na nini ni kushow kadogo sana. What you guys call the small, that's our large here.
Yeah. Oh, very different. So those were me culture shock ilikuwa inakuja kwa food hiyo ilikuwa culture shock kubwa sana. The way people speak, their perception tu, vile wana perceive tu vitu. Americans wanafikiria tu kama Americans. Na huwezi waambia kitu ingine na wako right every time na wako na power of the law at their disposal.
No.
Kitu kidogo hivi mtu anaweza kuweka ndani. So yeah,
Kusue, yeah. They like suing. Eh. Hawapendangi ati kuletewa nini, but that's money.
they like suing a lot.
They know they always look for where there is money opportunities.
Yes, they always look for how to get the extra back. So for me, it was a very humbling experience. But most importantly, after 2 weeks, nilikuwa na bahati sana because I thought that was the norm. But after kuongea na wasee walipata green card, wamekuja na green card, I realized there are people who even stayed with their host for almost 3 months before their green card yenyewe, because the green card is like an ID. Before ikuje kwa mail, kuna watu wanakaa sana. So for me nilikuwa too fortunate.
Wow.
After 2.5 week kuland tu hivi, my documents, green card, social security number zikakuja kwa mail. Now that means now you no,
Oh, you don't apply? You don't apply for social security?
once ukijaza DS260 kuna mahali itakuuliza. Actually it's almost the final question. Itakuuliza, do you want a social security number when you arrive to the States? Yes or no? Ukisema tu yes, wewe ukiingia tu pale Department of Homeland Security wakikupigia stamp umeingia na green card, automatically DHS inatuma information yako kwa Social Security Office, na documents zako zinaanza kuprocessiwa. Though
Oh, then that's different. So what they used to do nini years ago, ukifika hata umefika na green card, hawako wanakupatia nini hiyo social security, walikuwa wanangoja kadi ikuje, so na inakujanga after maybe hiyo venye umesema 2 weeks ama inaweza come after a month.
yeah.
Ukifika ukishika hiyo kadi sasa ndio unaenda kwa ofisi ya social security again now ku apply for a social security. So unaweza kaa like a month ama 2 months hujafanya chochote juu there's nothing you can do with social in the US.
Yeah, but inaweza kuwa, let me not dispute that fact. Inaweza kuwa ni possible you have to apply because vile mi niliingia, I think vile umesema kitambo na host wangu alipataga green card hata ya kitambo. I think hiyo ndio ilikuwa process kitambo. Vile niliingia, kitu ya kwanza aliniambia apply social security card. So nikaenda kwa hiyo website, hadi there's a video nilifanya na nikashare hiyo link ya kuapply hiyo social security number. Nikaenda kwa hiyo website na nikajaza information. In short, niliapply. But after submitting information niliweka, waliniambia I don't need to. After submitting waliniambia your information is already on file, you don't have to apply again. So nilisubmit, system ikaniambia wako na already information yangu.
Oh.
So si ati siku apply, yes nili apply, but system iliniambia hii information already wako nayo. So sijui kama hiyo ilimake a difference yangu kuja mapema ama maybe kama singe apply maybe inge take time. I'm not so sure, but according to DS260 unaulizwa tu kama umesema yes, ukiingia DHS wakupigia stamp umeingia, they are supposed to process it for you.
Wow.
So and there are most people that tulikuja nao time moja, they never applied, but ilikuja tu baadaye.
Okay. Oh, okay. Okay, so maybe the process changed then. And then now imefika mahali tumekupeleka sana, but nitakupeleka tu polepole, sitakuuliza maswali mingi. I just want to know now the process of settling. Sasa umetoka kwa host, you've settled, umepata mpaka job. Hiyo process ya kupata hao US inakuanga aje?
Well, story ya settling mostly ni about personal preferences. After documents zangu zilikuja, I nikapata job in the East Coast huku Washington DC, and my employer then akaniambia, "We are willing to fly you in, tukupee mtu utakaa naye for wiki 2 until upate paycheck yako and then ujipange." And that was the plan.
All right.
So yeah, and the good thing is like nilitoka Kenya na a little bit of money, so nilikuwa na ile naweza lipa hadi Airbnb.
Yeah.
So after 2 weeks nikatoka kwa huyu jamaa nilikaa na yeye, nikaenda kwa Airbnb first. So the process of getting an apartment in the US, number one is having a form of ID. Anything, inaweza kuwa ni green card yako, inaweza kuwa ni ID or driver's license.
Yeah.
Number one. Number two, they do a credit check.
Yeah.
I think we spoke about credit previously in our
Ile tulikuwa tunaongea credit check. Ehe.
Yeah, they do a credit check history. And then they do your previous rental history, where you've lived before. So those are the, and your income. So it's income, credit history, previous rental history, and of course, a form of identification. They need to know if you can pay. They need to see your legality in the country. They need to see where you've lived before, if you've defaulted on rent na vitu kama hizo. So mimi after kufanya kazi pale wiki 2, remember hii job niliipata, I think nilianza hiyo job the second month, kwa jina za hiyo job 1st of April, na niliingiaga US 1st of March. So in one month time nilikuwa job.
Okay. So you were very quick.
Yo, nilikimbia haraka sana kwa sababu pale host nikiingia alikuwa ameniambia kanaweza tu ni host 30 days juu ameoa mzungu na wazungu hawajui hiyo culture ya kukaa na mtu sana.
Yeah. Yeah.
So mami uzuri vile document zangu zilikuja, within 30 days nilikuwa nishachomoka. So nikaenda nikakaa kwa Airbnb two more weeks. So kakuwa nimepata niko na at least rental history kidogo ama resident history.
A month's rent.
So mi nikiapply apartment nilijaza address yangu ya kwanza niliishi, nikajaza ya Florida kwa host wangu. Ya pili nikajaza kwa jamaa tulikaa na yeye ya wiki 2 kwanza.
Yeah, Airbnb.
Kuna huyu jamaa tulikaa na yeye wiki 2 kwanza.
Oh, okay, yeah.
Alafu nikajaza hii ya Airbnb. So hiyo kuna hizo maswali watakuuliza, haya, kwa nini, kwa nini, alafu nawaambia mimi tu ni mgeni, nimekuja juzi.
Yeah.
But if they do their check, they can see from United States Postal Services, USPS.
Yeah.
Huko ndio kila mtu una register address yako. So hao tu ni kuidentify tu kama hizo document, hizo information una provide zina check na USPS. So wakiangalia wanasema, wanaona yeah, according to USPS nimeishi hizi places na barua zangu zimekuja hizi places.
Oh.
Aya, income, nilikuwa na job. Wanataka income fulani, but most importantly ukuwe na job. Hiyo alafu of course wanaangalia, mi hata sikuwa na ID, nikawapea kama green card yangu kama a form of ID. Credit sikukuwa nayo, but nilikuwa na unsecured credit card.
Oh yeah, unaweza chukua hizo unsecured card.
So unapata unaweza chukua hizo, unaweka pesa yako, utakuwa ni kama unajichukulia loan na pesa yako na unajilipa, building your credit. So those are some of the things, and especially credit is a big one because ukifika tu hivi US ama hizi countries za nje, ingia kwa credit system haraka, ingia waanze kukuona, waanze tu kukuona kwa system wakikutafuta.
Yeah. Yeah.
Unaweza kuwa una credit mrefu, lakini waweze kukuona.
Yeah. Yeah. Yeah, by the way, it's very true. Juu unakumbuka tukiongelelea again, guys, go and check John Dotis TV. We spoke quite at length about your story ya credit, the reason why you should have credit, why it is important in these Western countries to have credit, because without it, sana sana uwezangi kupata some of the things that you would require. So credit ni mzuri sana, even though kuna watu ambao wanasema, ndio tulikuwa tukisema, kuna watu wanasema ngati hawatakangi ma credit, but that is what builds you in these Western countries.
right? Now you get so many things.
Yeah.
You see people in Western countries driving big cars, living in big houses, just enjoying life, and they can even travel overseas. Mtu hata in cash, mtu anaweza kuwa akona only 10,000, but in credit unapata mtu akona almost 100,000 worth of credit.
Millions.
Mtu ana swipe tu, unashangaa mtu ako na pesa aje?
Yeah.
Ni kwa sababu banki imempea so much money at his or her disposal kutumia because they trust atalipa.
Aje.
Na hata si Africans peke yake wase wa kukuja, hadi wazungu. Wazungu live big huku na credit peke yake.
Oh, yeah.
They know how to play around na system.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Wow. Wow.
So hizo nilipresent hizo factors, and then nikapata apartment yangu ya kwanza. So the good thing ni ile job nilienda kuwork ilikuwa concierge in apartment buildings, ni kama receptionist kwa hizi apartment za wadosi.
Okay.
Watu wakiingia, kama kuna mtu ako na swali ama anaenda apartment fulani, unaangalia kwa system, unasema okay, unapiga simu unasema hapa kuna mtu anakuja, do you expect them? Anasema yes, mfungulie. Elevator ni zile lazima ikuwe na passcode. Hawezi enda tu ingia kwa elevator apande.
Okay.
Wewe unaenda unaweka passcode.
All right.
Yeah, unaweka passcode, huyu mtu anapanda huko juu. Kama kuna package imekuja ya Amazon, wewe ndio unaambiwa so Amazon kwenye wataziweka, kuna lockers na hizo lockers ziko na password ya kila mtu. So ilikuwa a posh posh receptionist. But nikiwa hapo kuna ofisi sasa ya leasing office ya wale watu wanarentisha hizo apartment iko tu hapo. Alafu pia kuna wale ma clients wanakuja wanataka kuongea na management, mi naonesha pale ni leasing office. So that was my job. Nilikaa hiyo tu job wiki 2, nikasema hapana, mi sitaki kuwa mtu wa mkono hapa, nataka kuingia pale leasing office niweze kurentisha hizo apartment.
Yes.
Yeah, so nikiapply apartment yangu ya kwanza ya kuishi, I was already working as a leasing consultant. So nilikuwa already ninajua hizo sheria zote za kurentisha apartment. Mi mwenyewe nina lease apartments. So hata ile apartment ninasema nataka kurentisha, wanaona huyu ni msee ako kwa hii biashara already. Hata kama ni mgeni anaelewa hizi terms na ako na job. So hivyo ndo nilipata housing yangu ya kwanza.
Wow. That was very wise.
Yeah.
That was very wise to do that. Unaingia ndani ndio ujue, alafu unachukua what is even the best for you.
Exactly. It's just a game of cards too. Like wewe unajiposition, unasema mimi nataka kubuy house, what are the requirements kubuy house? So utajiposition kwa zile ndio tulikuwa tunaongelea tu. Kama unataka kubuy house, unaanza kujiposition, okay, wanataka credit check ya how much. Huku kama majuu, huku US ukiwa na over 700 wewe ni very good customer, wewe ni potential mzuri sana wa kupewa loan. Unaanza kutengeneza credit yako to 700. Kuna different types of loans. Unasema kuna ingine inataka only 5,000, ingine inataka 10,000, ingine 20,000. Kama ni down payment, unaweza kujiposition tu so that when you make a move, unapata uko ready. And maybe circling back kwa history yote hata ya green card vile tulikuwa tunaambia wasee, kujiposition ni muhimu. Like ukiapply green card, there's a lot of waiting game. Kuna a lot of just waiting. Now when you're waiting, you should be preparing yourself on the prerequisites, zile vitu zenye wanataka. Wewe unaweza una foretell tu, wewe utakuwa unasoma website yao, unaangalia zile, una foretell any other question utaiulizwa, wewe unajiprepare nayo. Jumia, I remember my interview before nitoke, it was very smooth. Walikuwa wanasema hii, niko na folder ya certificates and documents. Anasema hii, mimi ni kuperuse tu, shika. Anasema hii, una peruse, shika. And that unaifanya your process easier for you. Hakuna story ya kurudishwa nyuma ati endo tutafutie hii, because you've prepared yourself.
Yeah.
Luck is when preparation meets opportunity.
Wow. Wow.
Yeah.
Hey, watu mumesikia, that is very educative. If you guys are wanting to apply for green card, come this October. You have all the information now in your fingertips. Joe is full of wisdom. Again, guys, I'm going to urge you, go to his channel. That's Joe Nduti TV on YouTube. And whilst you're there, please do not forget to subscribe to his channel, guys. Support his work. He's doing amazing work. He's been informing people how to come to the US, his own experiences as a green card applicant. He's been telling you guys what you need to know. And there is nothing best than learning from someone who has gone through that experience. And that is what Joe Nduti is doing. Amazing, amazing work. Go check out his YouTube channel. We're going to be wrapping this video. Joe, thank you very much because of all that wisdom you have shared with my viewers. Now, before we finish, give us your parting shot. What are you going to be telling my viewers?
Well, first of all, I'm honored to be here and thank you for the opportunity. But in short, for the viewers who are back at home and want to come to the US or to the UK or any other Western countries, my part in short, and this is based on my experiences, the Western countries are very big on honesty, integrity, and documentation. Yeah, don't just wish or hope for it. Make a move, make a step, take action. And taking action is getting your documents in order, being confident and persistent in pursuit of what you want. And hopefully, and when you get here, me have made some mistakes in the first 2 years I've been here because it's a new thing. You're learning as you go. So don't be afraid to make mistakes. Make mistakes, learn from it, figure it out, wake up and dust yourself up. And then you'll definitely get the dream that you wanted when you thought of immigrating to the West. Eventually, it's a journey. Na hauko peke yako. Most people are going through what you're going through. And even say ukiwa mtaani, what you're going through is what I was going through nikiwa mtaani. And when you come here, utapata tu shida, ni tu ni shida za watu wa Kilimani na Kileleshwa. So all the best in your game, in your pursuit, and all the best.
Wow, I cannot add anything more than what Joe has said. Guys, there is your word from Joe. Listen to what he has advised. I'm not going to add any more. Until I come back, guys, with another video, we are finishing now. And I say, Baraka. Let's tell people Baraka, Joe. Baraka. Wewe wacha hiyo.
Baraka. Thank you.
Hiyo ni kuswear. It's this way.
Oh. Hii ni kusema nini?
Hiyo, that's peace. This one is swearing.
Oh, this is peace. This is swearing? Oh, me, I never knew the difference.
That's swearing. I see people doing this. This is swearing. This is peace.
Swearing what? Swearing what?
I don't know. It's like a swear.
Oh, okay, peace, peace, peace.
But we do this one.
Baraka.
Baraka, peace.
Baraka, peace.
Thank.